Kuna mtu alikuwa amechelewa kikao, akafika mahala fulani, kuna benki ya CRDB, akaona sehemu iko wazi, lakini pameandikwa no parking, hairuhusiwi kuegesha gari. Kwa vile alikuwa amechelewa, akaegesha gari pale, akachukua kikaratasi akaandika maneno utusamee makosa yetu, akaweka mbele ya kioo cha gari. Yule mlinzi akawa anazunguka, akakuta gari limeegeshwa eneo ambalo si lenyewe, na akakuta kikaratasi kimeandikwa utusamee makosa yetu. Akakigeuza nyuma, akaandika usitutie majaribuni. Ingawa ni rahisi kusamehe au si jambo jepesi, kuna mtu anaweza akakutia kwenye majaribu, lakini na huyo inabidi umsamehe. Papa Francis amesema kusamehe sio jambo jepesi. Kuna mtu unamsamehe lakini hayuko tayari kupokea msamaha. Fikiria mtu ambaye amekufanyia fitina, ukaachishwa kazi, leo hii unaambiwa umsamehe. Unaweza ukaniambia Father Kamugisha, wewe hujui hujui hali niliyomo, hujui kwamba nakosa hata kitoweo. Kuna mwanaume labda amekuacha, mlitafuta wote, mlihangaika wote, ameneemeka, amekuacha, unahangaika. Leo unasikia msamee. Unaweza ukasema you are joking, acha utani. Kuna mtu ameeneza habari mbaya juu yako, leo unasikia msamee.